Taarifa ambayo ipo na imetufikia ni kutoka Ikulu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu. Taarifa kwa vyombo vya habari. Taarifa hii inasomeka: Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi wa viongozi kama ifuatavyo. Amemteua Bwana Kenani Labani Kihongosi kuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu, na kabla ya uteuzi huo Bwana Kihongosi alikuwa mkuu wa wilaya ya Momba, na Bwana Kihongosi anachukua nafasi ya Dr. Yahaya Ismaili Nawanda ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Bwana Elias Daniel Mwandobo kuwa mkuu wa wilaya ya Momba. Kabla ya uteuzi, Bwana Mwandobo alikuwa afisa mwandamizi ofisi ya Rais Ikulu. Amemteua Bwana Christopher Magala kuwa mkuu wa wilaya ya Nanyumbu. Bwana Magala anachukua nafasi ya Dr. Steven Isaac Mwakajumilo ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Amemteua Bwana George Hilary Herbert kuwa msajili wa mahakama ya rufani. Kabla ya uteuzi, Bwana Herbert alikuwa naibu msajili wa mahakama ya rufani. Uapisho wa mkuu wa mkoa na msajili wa mahakama ya rufani utafanyika kwa tarehe itakayopangwa baadaye. Taarifa hii imetolewa na Sharifa B. Nyanga, kaimu mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, leo Juni 11 mwaka wa 2024.